Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba kwa siku ya leo timu ya Yanga Sports Club imefanya uzinduzi wa kadi mpya za wanachama za kielektroniki kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wanachama wa Yanga, na uzinduzi huo ambao unaendana na mfumo wa mabadiliko wa kidijitali katika mfumo huo wa uendeshaji wa klabu kwa mujibu wa katiba mpya ya Yanga toleo la 2021, na jambo hilo limefanyika Dodoma. Nadhani tunafahamu, na mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Kufuatana na hafla hiyo ambayo imefanyika kwa siku ya leo, ndipo ambaye ni Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa kamati ya mashindano lakini pia na kamati ya usajili ndani ya Yanga akazungumza, lakini pia mhandisi mkuu wa kampuni ya GSM yani Gharib Said Mohamed Group GSM ambao ndio wadhamini wakuu wa timu ya Yanga, lakini pia kwa kipindi kilichopita walikuwa wadhamini wenza wa ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini mambo yakaenda tofauti, wakawa wamevunja mkataba wao kati yao na TFF. Nadhani taarifa kamili kuhusiana na wao kuvunja mkataba na TFF mambo yalijulikana kwa sababu ya TFF kuto kuzingatia vipengele vilivyokuwa katika mkataba. Sasa engineer wa GSM Hersi Said, kitu ambacho amekizungumza leo kimeweza kuzua utata na maswali mengi kwenye mitandao mara baada ya kuyasema yafuatayo. Nitaomba kunukuu. Msimu huu kwa namna yoyote lazima tubebe ndoo, Engineer Hersi Said wakati wa hafla ya Yanga bungeni leo. Yani anasema kwamba kwa namna yoyote ile ni lazima Yanga Sports Club wabebe ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu wa 2021 2022. Hapa watu wengi wamekuwa na maswali mengi kwamba kwa namna yoyote ile watatoa ubingwa namna gani? Kwa namna yoyote ile, iwe kwa bao la mkono, kwa bao lenye uhalali, kwa bao lenye nini, lakini lazima Yanga watwae ubingwa. Lakini tusisahau msimu uliopita alisema Yanga ni lazima watoe ubingwa na kama wasipotoa ubingwa aulizwe yeye. Mwisho wa siku Yanga ubingwa waliukosa na ukaenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Sijajua kama kuna watu walienda kumuuliza kwamba yes, tushakosa ubingwa, tunakuja kukuuliza kwa nini tumekosa. Raundi hii amesema kwamba kwa namna yoyote ile lazima Yanga wabebe ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Ndipo comments zikaanza kumiminika katika posti hiyo ambayo imenukuliwa na Gift Macha, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Azam Media. Comment ya kwanza ni huyu anaitwa Mwanyoso Daniel, anasema hivi: hilo neno kwa namna yoyote ni mbaya sana kwa sisi wenye tafsiri zetu. Kwa namna yoyote gani? Kwa mfano, anaweka emoji za kucheka, anacheka haha. Anasema hivi, hashtag msimu huu pekee ambao waamuzi watapata tabu sana ni kuchezesha mechi za Simba na Yanga. Ndiyo msimu huu watajuta kuchezesha ligi kuu, acha tuendelee kula mtoli, nyama zipo. Yes, anasema kwamba huu msimu waamuzi wakichezesha mechi za Simba na Yanga watapata tabu sana. Mtu anayesema kwamba kwa namna yoyote ile, na nadhani uliona hata mkataba wa GSM na TFF kuvunjika, kuna kipengele katika vipengele kwamba TFF ilishindwa kusimamia usawa katika ligi, na wengi wakadai kwamba baada ya Yanga kuonewa katika mchezo kati ya Yanga na Mbeya City, hicho ndo kilipelekea GSM kuamua kujiondoa kwa sababu na vipengele vingine waliona vinavunjwa, na katika vile vipengele vilivyopelekea mkataba kuvunjika na Simba ilitajwa zaidi. So Simba kuonekana kama wanapendelewa au kuna manufaa fulani wanayapata kutoka kwa waamuzi, alafu Yanga kiasi fulani ni kama inaonewa, ndicho kitu kikaja kuleta shida. Sasa anatokea mhandisi wa GSM ambaye anasema kwa namna yote ile watatwaa ubingwa Yanga, na wakati wao walienda kuidhamini ligi alafu baadaye wakajitoa, na kwa tafsiri yake ikawa kwamba waliona hakuna usawa katika ligi ndio maana wakajitoa. Ni kitu ambacho bado kinaleta utata. Comment nyingine, huyu anaitwa Mazal Mina anasema hivi, hapo kwa kusema kwa namna yoyote inafikirisha zaidi. Anaitwa King Mick City 9 anasema hivi, kwa namna yoyote hata ya kuua watu au kununua Marefa. Ni comment yake. Anaitwa Mulula JR anasema hivi, pigia mstari kwa namna yeyote.
Kelvin TZ anasema hivi, alafu eti anataka awe mdhamini wa ligi. Anaweka emoji za kucheka kwamba eti anataka awe mdhamini wa ligi. Lakini pia anaitwa Saidi Zuberi 2021 anasema hivi, hivi kaka, mtu akisema kwa namna yoyote kamaanisha nini? Anauliza. Ford Mwanyangala anasema hivi, naomba kuuliza tu, mbona wao kila siku timu yangu lini itaingia mjengoni? Kwamba kwa nini Yanga kila siku wanaenda bungeni, timu yake lini itaenda mjengoni? Sijajua timu yake ipi ambayo anataka iende bungeni. Zuberi Saidi Zuberi anasema hivi, hilo neno kwa namna yoyote ndiyo tunalipinga. Kwamba hilo neno kwa namna yoyote hilo ndilo tunalolipinga. Ni Zuberi Saidi Zuberi ndicho anachokisema. Chris Ngadisofi anasema hivi, alishawahi kusema msimu uliopita, alisema Yanga isipochukua ubingwa aulize yeye. Mlishamuuliza? Anaweka alama ya kuuliza. Baba Zei 7 anasema hivi, Gift ni hafla sio halfa. Lakini pia Patrick 4878 anasema hivi, labda ndoo ya maji, kwamba labda kama watabeba ndoo ya maji. Anaitwa Yusuf Mwalenga anasema hivi, kwamba kwa namna yoyote, kwamba ni mimi tu ambaye sijaelewa kwamba wataiba kombe. Anaweka emoji za kulia. Ndio maana walilia sana kutoa draw na Mbeya City, sijui siku akija kufungwa itakuwaje. Anaweka emoji tena za kucheka. Tottenham anasema hivi, kwa namna yoyote kwa michongo ya bahasha. Anaweka alama ya kuuliza kwamba je, zitatembea bahasha ili wapate ubingwa huo. Anaitwa I am Felt anasema hivi, hiyo namna yoyote ndio yenye ukakasi, hasa pale mnapodhamini ligi na mnadhamini timu kwa wakati mmoja na kuwa na mipango chupichupi ya ushindi. Kwamba kuna baadhi ya timu zinadhaminiwa na GSM binafsi, ziko timu kama tatu wakiwemo upande wa Namungo, lakini pia na Coastal Union plus Yanga, lakini pia wakataka kuidhamini na ligi. Ndio anachokisema hicho I am Felt kwamba hiyo kwa namna yoyote ndio yenye ukakasi, hasa pale mnapodhamini ligi na mkadhamini timu kwa wakati mmoja na kuwa na mipango chupichupi ya ushindi. Lakini pia anaitwa Mgo anasema hivi, haya maneno ndiyo yanayowaponza kuwapiza, lazima mchukue ndio as if mnacheza ligi yenu peke yenu. Lakini pia anaitwa John Ngogo anasema hivi, labda ndoo ya maji. Lakini pia comment nyingine anaitwa Mbalagasa JR7 anasema hivi, hiyo namna yoyote tutaijua msimu ukiisha. Yes, comment ni nyingi sana katika posti hiyo ambayo inaelezea kile alichokisema mhandisi wa GSM Hersi Said kwamba msimu huu kwa namna yoyote lazima tubebe ndoo. Anasema hivyo kwamba kwa namna yoyote ile, yani iwe isiwe, Yanga Sports Club wanatoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2021 2022. Sasa watu wanauliza kwa namna yoyote ipi, kwamba mnaenda kutoa ubingwa kwa namna yoyote ipi? Je, kudhamini ligi ndo ulikuwa ni ujanja wenu kupitisha baadhi ya vitu, au kudhamini baadhi ya timu katika swala hilo ndo ilikuwa ni namna hiyo ambayo mtaitumia kupata ubingwa? Wengine wakataja bahasha, wengine wakataja kununuliwa kwa Marefa. Ni maoni ya wadau. Je, we kama wewe, kauli hii iliyotolewa leo wakati Yanga wakizindua kadi za wanachama za kielektroniki bungeni, kati yao na baadhi ya viongozi na wabunge ambao ni wanachama wa timu ya Young African, na Engineer Said akasema kwa namna yote ile Yanga wanatoa ubingwa. We kauli imekufikia vipi na unaitafsiri vipi? Shaka kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao. Asante.